Jamaa na marafiki hii leo walikongamana katika bustani ya kumbukumbu ya shambulizi la kigaidi la mwaka 1998 kuwakumbuka waliofariki. Bustani hiyo iliyojengwa mahali ambapo shambulizi hilo lilitokea limekuwa ni bustani la matumaini na utulivu kwa wengi, haswa kwa familia za waathiriwa. Raquel Muigai na kumbukizi zaidi.
Ni katika bustani hii ya kumbukumbu ya shambulizi la bomu la mwaka 1998 ambapo tulikutana naye Mama Aluoch Joe akifanya maombi na tasbihi mkononi. Bintiye Doreen Aluoch alifariki katika shambulizi hilo la kigaidi.
Sasa yeye alipata scholarship huko kwa City Council, na alinipigia simu akaniambia, "Mama, nimepata scholarship, naenda kusoma ufundi." Sasa alisuki ya tano kwa class ndiye alikuwa.
Kama ilivyo ada yake, yeye hufunga safari kutoka Ugenya Siaya kila mwaka wakati kama huu kuja kuomba katika bustani hii.
Nafanyanga maombi hata nyumbani, ndio wandugu zake na wadada zake wakae tu kama wanajua kifo ni iko. Hiyo ni neno la Mungu ndio naweza kumsaidia Mungu.
Kwa wengine pia walioathirika, ni bustani ambayo huwa na maana kubwa zaidi kwao, wengi wao wakipata nafasi ya kukongamana hapa leo hii. Licha ya mchoro huu kuelezea kwa kina matukio ya siku hiyo ya giza, mishumaa hii iliyowashwa chini ya majina 128 ya watu waliofariki huenda kwa kiasi chake iliashiria matumaini ya walioathirika kuendelea na maisha.
Victims of terrorism, not just the one from the August 7th, all others I've mentioned should be looked into, even if we can come up with a bill in parliament to address the plight of the victims. That is what I'm looking forward to.
Miaka 21 baadaye, familia hizi hazikuwa na budi ila kuendeleza ndoto walizokuwa nazo tangu shambulizi hilo kutokea. Lakini kwao ombi lao ni kuwa itafika siku ambayo mashambulizi ya kigaidi yatakuwa tu ni hadithi za kale. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.